Bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers.
Popote ulipo duniani, Mungu anakujua na anakupenda. Umeunganishwa si kwa mtandao wa dunia, bali kwa upendo wa Kristo. Karibu Word Connect. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Hiki ni kipindi cha Word Connect na ninayezungumza hapa ni Mchungaji Benedicto Elia Mwaijande, mchungaji kiongozi wa KKKT usharika wa Forest Mbeya katika Dayosisi ya Konde. Ninakukaribisha sana kwenye kipindi hiki ambapo tutashirikishana neno la Mungu, tutashirikishana namna ambavyo maisha yetu tutahitaji kuyahusianisha kwenye neno, maisha ya kawaida kabisa tunayoishi siku zote, yawe ya nyumbani, yawe ya ofisini, iwe ni mahali popote ambapo Mungu anakutuma, namna yoyote ambayo Mungu amekukeza ndani yako kufanya kazi zozote, ziwe za kiserikali, ziwe za kijamii, ziwe za kiroho, basi tutahusianisha pia na neno la Mungu. Masomo ambayo tutapeana hapa yataenda kwenye nyanja zote ambazo kwa namna moja au nyingine itakuwa ni msaada kwa namna ya kufanikisha kupitia neno la Mungu tunalolisoma. Na neno la Mungu ndilo ambalo litatuongoza sana katika kujifunza habari za ufalme wake Mungu, lakini na mapenzi yake yanavyoweza kutimizwa duniani. Kwa hiyo nikukaribishe sana kupitia hii Baraka Television. Tafadhali sana usiache kila wakati kupitia kwenye televisheni ya Baraka, kila wakati unapokuwa una tune, basi katika vitu ambavyo viwe kipaumbele kwako ni pamoja na kutazama katika televisheni hii ya Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tutakuwa na kipindi hiki mara kwa mara, basi tutaweza kupeana salamu mbalimbali kuhusiana na televisheni yetu ya Baraka. Basi tutazungumza mambo mengi zaidi, lakini naomba kwa leo tuanze na somo ambalo ndilo litatuunganisha katika kipindi hiki, na hili somo litahusiana sana na msisitizo wa neno la Mungu. Watu wa Mungu, wa Kristo, wasio wa Kristo, mtu yeyote kiumbe aliyeumbwa na Mungu, namna ambavyo anapaswa kulitumia neno la Mungu. Kwa hiyo tutaona somo ambalo linasema kwamba namna ya kutimiza mapenzi ya Mungu, namna ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo katika kichwa hiki ni ufunguo wa yale ambayo tutazungumza baadaye, tutazungumza kwenye vipindi vinavyofuata. Jambo la msingi hapa nataka ulione ni neno mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Kila mmoja amesikia sana hili neno mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Hata Yesu Kristo mwenyewe amelitumia sana neno mapenzi ya Mungu, hata wakati mwingine alipowaambia wanafunzi wake waombe au wasali, kama ambavyo walipeleka ombi kwa Bwana Yesu kwamba wafundishwe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu katika mwongozo wake aliyowapa kupitia ile Mathayo 11 mstari wa pili, tafadhali samani, Luka 11 mstari wa pili, lakini kwenye Mathayo amezungumza kwenye ile Mathayo 6 mstari ule wa 9 na wa 10, akiwaambia kwamba bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Mahali pengine ametumia jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo mapenzi anayoyazungumzia Yesu Kristo yaliyoko mbinguni, anawaambia wanafunzi wake wayaombe hata duniani yatimizwe, yaani hata duniani yawepo. Kwa tafsiri nyingine, kinachofanyika mbinguni kifanyike na duniani. Ndiyo hiyo tafsiri. Kwa hiyo wakati mwingine pia amewaambia wanafunzi wake, mapenzi ya chakula changu ni kutimiza mapenzi yake Mungu aliyenipeleka. Wakati wanafunzi wake wanamwambia, Mwalimu, sasa tumeleta chakula. Baada ya kwenda kutafuta chakula, wakamwacha yeye akiwa ameketi pale kisimani akizungumza na yule mwanamke Msamaria. Lakini Yesu Kristo akaamua kukiacha hata chakula ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana nawaambia chakula changu ndicho hiki, nitimize mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo tunapozungumzia mapenzi ya Mungu ni nini sasa? Ni nini basi? Kwa tafsiri tu ndogo kabisa ya kawaida kabisa, tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, basi tunazungumza habari ya mambo yote ambayo Mungu anataka watu wake wayatende wakiwa duniani. Mambo yote ambayo Mungu anayataka watu wake wayatende wakiwa duniani. Kwa hiyo hayo mambo yote unayoyafanya ambayo Mungu anayahitaji, ambayo Mungu ameyaruhusu kwako, ni mapenzi yake, ni mapenzi yake. Ukisoma Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 4, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 11, mstari wa 11, yeye anasema kwamba Yohana anasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Baraka Television, nataka nikwambie kwamba tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, tunazungumzia namna ambavyo Mungu kila kitu amekiumba duniani kiweze kutimiza yale aliyoyakusudia. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimeumbwa kwa bahati mbaya. Hakuna. Hakuna kitu kilichoumbwa kwa bahati mbaya. Uwe wewe hujaumbwa kwa bahati mbaya. Kuna namna ambavyo Mungu ameweka ndani yako vitu vya kuvifanya. Hayo ndiyo mapenzi yake Mungu. Ardhi imeumbwa si kwa bahati mbaya. Kila eneo limeumbwa si kwa bahati mbaya. Mungu ameliweka kwa kusudi maalum. Namna ambavyo hilo eneo, hayo mazingira, mambo yanapokuwa yanafanyika katika hilo eneo au mazingira au kwenye ardhi yoyote, kinachofanyika ni kutimiza mapenzi ya Mungu, ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Hata nchi ya Tanzania kuwapo kwake si kwa bahati mbaya. Kuna mapenzi ya Mungu yanatakiwa kutimizwa katika Tanzania. Mikoa mbalimbali imeumbwa, makabila mbalimbali yameumbwa na Mungu mwenyewe ili kutimiza mapenzi yake. Na ndio maana Mungu anawekeza vitu tofauti tofauti kwenye kabila, kwa mtu binafsi, kwenye nchi mbalimbali. Kila nchi, kila mtu, kila kabila, kuna namna ambavyo Mungu anaweka kitu cha utofauti na cha upekee. Kwa nini? Anataka mapenzi yake yatimizwe yanahusiana na hicho kitu. Kwa hiyo kila kilichoumbwa hakikuumbwa kwa bahati mbaya. Mungu amekiumba ili kutimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuweze kuona tafsiri nyingine Tafsiri nyingine inayozungumzia mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni kusudi au lengo la kuumbwa kwa kitu au kwa mtu au kwa eneo. Kusudi la kuumbwa kwa hicho kitu. Watu waliumbwa na Mungu. Adamu na Eva waliumbwa na Mungu kwa sababu ya kazi maalum Mungu aliyokusudia kwao. Ukisoma katika ile Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 28, utaona miongoni mwa mifano ya kuumbwa kwa vitu. Sasa hapa tunaona mfano wa kuumbwa kwa mwanadamu. Kuumbwa kwa mwanadamu, kwa nini aliumbwa? Ili atimize mapenzi yake Mungu. Ni yepi? Ndizo kazi zilizopewa hapa. Mwanzo 1:26 mpaka 28 anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa tunaona kusudi la mwanadamu kuumbwa ni kutimiza mapenzi ya Mungu haya aliyoyaainisha hapa: kutawala, kujaza nchi, kuhakikisha viumbe vyote wanavitiisha, viwe vya baharini, viwe vya ardhini, viwe vya angani. Mwanadamu amepewa kuvimiliki na kuvitawala. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya Mungu. Kadri anavyotimiza mwanadamu hayo ambayo Mungu ameweka kwake, ni mapenzi ya Mungu. Kwa hata kuumbwa kwa ndoa ni mapenzi ya Mungu. Kuumbwa kwa ndoa ni mapenzi ya Mungu. Ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliisimika pale bustanini, kwenye bustani ya Edeni, kati ya Adamu na Hawa, kulikuwa na kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye hiyo ndoa, na ndiyo mapenzi ya Mungu yafanyike hapo, ambayo Mungu anakusudia kutoka mbinguni yaje duniani. Kwa hiyo kupitia ndoa kuna kusudi la Mungu. Ndio maana kila ndoa Mungu ameipa namna yake. Kwa hiyo kila mtu Mungu amempa namna yake, amempa vipawa tofauti tofauti. Kipawa cha kwako na cha mwingine vinatofautiana. Kwa nini? Mungu anataka mapenzi yake yaweze kutimizwa kwako. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kusudi au lengo la kuumbwa kwa kitu duniani au kuumbwa kwa mtu duniani. Lakini pia tunaweza tukaongeza tafsiri nyingine tunapozungumzia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kazi au majukumu yote, kazi au majukumu yote yanayowakilisha ufalme wa Mungu. Kazi au majukumu yote yanayowakilisha ufalme wa Mungu. Wapi sasa? Duniani. Kila kazi, kila majukumu, kila wajibu mtu aliopewa anapoutimiza duniani, anatimiza mapenzi ya Mungu. Kikubwa hicho anachokifanya kiwe kitu ambacho Mungu amekipa baraka zake, kwa sababu si yote ambayo mwanadamu anaweza kawa anafanya ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine atavifanya ni mapenzi ya shetani. Kwa kinyume chake, mtu asipotimiza mapenzi ya Mungu atatimiza mapenzi ya shetani. Kwa hiyo mtu anapotimiza majukumu yote aliyopewa, lakini ambayo yanambariki Mungu, hayo ni mapenzi ya Mungu. Anapofanya wajibu kwenye eneo tofauti tofauti, iwe ofisini, iwe nyumbani, iwe upande wote wa kisiasa, iwe upande wa kijamii, iwe kwenye huduma, kila jambo unalolifanya ujue unatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni hatari sana kwa mtu ambaye Mungu kamwekezea vitu ndani yake, Kampa vitu vya kutosha ndani yake, vipawa vya kutosha na majukumu kawekeza ndani yake, lakini huyo mtu atekelezi. Hiyo ni hatari, kwa sababu kutotimiza mapenzi ya Mungu ni dhambi, kwa sababu utakuwa umekwenda tofauti na vile Mungu alivyokuumba. Unapokuwa hutimizi kile Mungu alichokiweka ndani yako ni dhambi, kwa sababu utakuwa unatimiza kitu kingine cha mtu mwingine, cha mfalme mwingine, cha Mungu mwingine, kama sio Mungu wa mbingu na nchi aliyekuumba. Kwa hiyo ni kila mmoja lazima ajitafakari sana kwamba ajue chochote anachokifanya, chochote ambacho Mungu amewekeza ndani yake, kipawa alicho nacho, ajue kwamba amepewa ili atimize mapenzi ya Mungu, ili atimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia mapenzi ya Mungu ni ramani ya mbinguni, ramani ya mbinguni kutimilizwa, kufanyika au kutimizwa duniani. Dunia yote imeumbwa, kabla haijaumbwa Mungu aliweka kwenye ramani yake. Mambo yote tunayoyaona duniani, mbinguni yalishakuwako tayari. Mungu anajua mwanzo na mwisho wa kitu. Mungu anajua mwanzo na mwisho wa dunia. Kwa hiyo kila alichokiweka duniani amekiweka kwenye ramani yake, kwamba fulani atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi wakati wake wa kuishi duniani. Taasisi fulani itafanya hivi, itafanya hivi wakati wake wa kuishi duniani. Nchi fulani itakuwa kwa namna fulani katika kipindi chote cha maisha duniani. Kwa hiyo yale yote ambayo yalikuwa mbinguni yanapotimizwa duniani, ndipo mapenzi ya Mungu tunasema yanatimizwa duniani. Kwa hiyo ili utimize mapenzi ya Mungu duniani, yako mambo ya kuyafanya, ziko hatua za kuzichukua, kuna namna ya kufanya, na baadaye tukasema huyu mtu ametimiza mapenzi ya Mungu, ametimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kukufanya wewe sasa usitoke kwenye mstari, ubaki kwenye mstari ambao Mungu amekuweka, ubaki kwenye ramani ya Mungu kule mbinguni, kwa sababu kila kiumbe kule mbinguni kilishaumbwa na kule wanajua kwamba leo fulani atafanya hiki, leo sehemu fulani kutatokea hiki, leo mahali fulani kutakuwa na jambo fulani, leo watu fulani watamwabudu Mungu kwa namna hii. Kule mbinguni kila kitu kinajulikana. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuyatimiza. Ndio maana Yesu alipokuwa amewaambia wanafunzi wake waombe ufalme uje. Baada ya ufalme ukija, sasa unakuja kufanya nini? Ufalme ukija, utawala wa Mungu umeenea, utawala wa Mungu umekuwepo. Kinachofuata ni kutimizwa kile ambacho Mungu amekikusudia duniani, kutimizwa kile Mungu amekusudia duniani. Kwa hiyo mambo ya kufanya ili uweze kutimiza vizuri mapenzi ya Mungu ambayo Mungu amewekeza ndani yako, jambo la kwanza ni lazima uliweke neno la Mungu moyoni. Jambo la kwanza hilo, lazima uliweke neno la Mungu moyoni. Zaburi ile ya 40 mstari wa 8, Zaburi ya 40 mstari wa 8 anasema, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia kutenda au kutimiza mapenzi ya Mungu ni sheria ya Mungu, neno la Mungu kukaa ndani yako, neno la Mungu kukaa ndani yako. Lakini pia ameongeza mwimba Zaburi ile ya 119, Zaburi ya 119 mstari ule wa 11 akisema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini anazungumza hivi mwimba Zaburi huyu? Dhambi yote ikiingia ndani ya moyo wa mtu hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndani yako kukiwa na hatia yoyote huwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndani yako kukijaa maovu huwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi yatakayotimizwa hapo ni ya shetani, kwa sababu siku zote yeye Ndiye ambaye anawakosanisha watu na Mungu ili wasiweze kutimiza mapenzi ya Mungu, ili watoke kwenye nafasi zao walizopewa na Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu likikosekana, neno la Mungu likikosekana ndani ya mtu, tegemea kabisa yatakayojaa ni maovu, na maovu yakijaa, sahau kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa ni jambo la muhimu sana, ndugu unayenisikiliza leo hii, ninakusihi sana, tafadhali neno la Mungu lipe kipaumbele katika mambo ambayo utayapa ratiba ya kila siku, na neno la Mungu lisikose kuingia kwenye ratiba hiyo. Kama vile ambavyo unayo ratiba ya kula chakula kila siku. Kila siku unayo ratiba ya kula chakula. Asubuhi utatuma watoto waende sokoni, utamtuma nani aende sokoni? Sijui mwenyewe uende sokoni. Kwa nini? Kwa sababu umejiwekea utaratibu wa kutafuta chakula. Unaenda kazini, unatafuta fedha. Unafanya biashara, unatafuta fedha ili uweze kupata riziki, uweze kula. Kwa hiyo ratiba zako zote hizo ni muhimu sana, na neno la Mungu likawekewa ratiba. Miongoni mwa ratiba zako lazima usome neno la Mungu, kwa sababu likikaa ndani yako litakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu, litakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Isaya 55:11. Tusome Isaya 55:11. Tuone nabii Isaya anavyosisitiza kuhusiana na neno la Mungu. Nabii Isaya anasisitiza kuhusiana na neno la Mungu. Isaya ile 55 mstari mmoja tu, mstari mmoja tu ule wa 11. Neno la Mungu kama ilivyoandikwa na Isaya 55:11 anasema kwamba ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kulituma neno lake ndani ya watoto wake ili katimize mapenzi yake. Kwa hiyo kadri ambavyo unajaza neno la Mungu ndani yako, ndivyo ambavyo unajaza mapenzi ya Mungu ndani yako. Kadri unavyoshiba neno la Mungu moyoni mwako, ndivyo ambavyo unajaza mapenzi ya Mungu ndani yako yaweze kutimizwa. Kwa ni vizuri sana kusoma neno la Mungu kila wakati, kusoma neno la Mungu kila wakati. Usiache kugusa hata mstari mmoja kwa siku tafadhali, kwa sababu huo ndio uzima, ndio uzima wako. Kwa sababu kadri unavyotimiza mapenzi ya Mungu ndivyo ambavyo Mungu anafurahishwa nawe, na ndivyo ambavyo unapata neema ya kupata maisha bora ukiwa duniani. Kwa hiyo neno la Mungu litakusaidia katika kutimiza kilicho cha Bwana. Chochote ambacho unakifanya, chochote unachokifanya, Mungu amekiuisha kupitia neno lake, kupitia neno lake. Kumbuka kwamba katika ile Yohana 1 neno la Mungu linasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini baadaye anazungumza anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kikafanyika nje ya neno. Hakuna kitu chochote kinaweza kikafanyika nje ya neno. Ninakusihi sana, neno la Mungu likusaidie kila wakati, ulijaze ndani yako, ulijaze ndani yako. Hata Mtume Paulo kazungumza sana kupitia waraka kwa Wakolosai. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Kwa nini anasisitiza neno la Mungu likae kwa wingi ndani? Kwa sababu likikaa ndani, kule ndani ndiko ambako Mungu anazalisha vitu vingi.
Ambavyo mtu ataweza kutimiza mapenzi yake. Kule ndani, kwenye moyo, kule kwenye moyo ndiko kuliko na chemichemi za kila namna, mpaka chemichemi za uzima zimejaa kwenye moyo. Kwa lijae neno la Mungu. Kumbuka kwamba ndani ya moyo wa mtu kuna namna ambayo Mungu ameweka moyo kupokea kila kitu ambacho kinapelekwa huko. Mungu ameweka kwenye moyo wa mtu kupokea kila kitu. Sasa itategemeana huyu mtu ndani yake anajaza nini. Itategemeana ndani yake anajaza nini. Hapa Mtume Paulo hajasema ndani ya watu ujae umbea, hajasema. Hajasema ndani yenu zijae fanaka, hajasema. Hajasema ndani yenu ujae uongo, hajasema. Hajasema ndani yenu zijae chuki, hajasema. Hajasema ndani yenu vijae visasi. Hapana. Anasisitiza neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, lijae ndani yenu. Kwa hiyo ni faida sana neno la Mungu kulijaza ndani. Na kazi ni rahisi tu, ili neno la Mungu lijae ndani ni kusoma kila wakati, lakini na kusikiliza pia. Kusoma na kusikiliza, kwa sababu pia yako maneno ambayo tunayasikia kupitia kwa watumishi wa Mungu, kupitia maeneo mbalimbali ya ibada, lakini mengine wewe mwenyewe unapaswa kuyasoma, kwa sababu ndio maana Biblia tulipewa ili tusaidie neno la Mungu likae ndani. Lakini zaidi ya yote pia, ili neno la Mungu lisome kila wakati, Mungu ametupa neema ya kuleta mafunuo kwa watu mbalimbali. Kuna miongozo siku hizi tumepewa, kuna vitabu mbalimbali tumepewa ambavyo kila tarehe iwapo leo ina somo katika Biblia na mafafanuzi yake yapo. Kwa ukiwa na kitabu cha aina hiyo pia kitakusaidia kukusukuma kila wakati ujifunze neno la Mungu, ujifunze neno la Mungu. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya ili utimize mapenzi ya Mungu, na nafikiri litakuwa la mwisho, mengine nitaongeza katika kipindi kijacho. Jambo lingine ambalo utahitaji kulifanya ili utimize mapenzi ya Mungu ni kupitia maombi, kupitia maombi, kuomba, kumwomba Mungu kila wakati, kumwomba Mungu kila wakati. Hata Yesu alisisitiza watu waombe ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ndio ile sasa Mathayo 6:9-10 au Luka 11 mstari wa 2. Yesu Kristo anapoambia anasema, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Ndivyo Luka alivyoandika, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kwa mapenzi ya Mungu yanatimizwa pia kwa kusali na kuomba, kwa kusali na kuomba. Lakini unapokuwa mtu wa maombi, unapokuwa mtu wa maombi, unajisogeza karibu na Bwana. Kadri unavyojisogeza karibu na Bwana, Mungu atakwambia cha kufanya. Kadri unavyojisogeza na Bwana, Mungu atakupa maongozi yake. Unapokuwa mtu wa maombi, unapokuwa mtu wa maombi, Roho wa Bwana siku zote lazima afanye kazi nawe, lazima afanye kazi nawe, lazima afanye kazi nawe. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu mtazamaji, kama ulikuwa mvivu kuomba, tafadhali anza kutenga muda wa kumwomba Mungu kila wakati. Kumbuka dunia hii ya leo, shetani katupa mambo mengi sana ya kuyafanya, hata ya kuyatazama, hata ya kuyasikiliza. Wakati mwingi watu wa Mungu wanashindwa kumwomba Mungu kila wakati. Wakati mwingine tumekuwa walalamishi sana, tumekuwa watu wa kulalamika zaidi ya kumwomba Bwana. Watu wengi wanapopita kwenye changamoto wanatoka kwenye mstari, badala ya kumwomba Mungu wanaenda kulalamika. Kwa hiyo tuna aswa sana, maombi ni kitu cha muhimu, maombi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo leo nimekwambia vitu viwili ambavyo vitakufanya wewe utimize mapenzi ya Mungu. Cha kwanza, neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Cha pili, maombi. Kuwa mtu wa maombi. Na kadri unavyokuwa mtu wa maombi ndivyo ndani yako ibada inaumbika. Na Mungu anafurahi moyo wa mtu unapokuwa umeachiliwa kwa ajili ya ibada. Kumbuka ndani yetu, kwenye mioyo yetu ni hekalu la Mungu, na Mungu anataka hilo hekalu liweze kutunza vizuri, na anasema mtu akiliharibu hekalu langu na mimi nitamharibu. Na ili hekalu la Mungu liwe vizuri, maombi na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Niombe nawe sasa kwa dakika chache tu, niombe nawe Tafadhali, kama unaweza kafunika macho hapo ulipo, basi niombe kwa ajili ya mapenzi ya Mungu kutimizwa ndani yako. Kama kuna vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani yako lakini hauvioni, jua kabisa kwamba shetani anapigana nawe kuondoa mapenzi ya Mungu, kuondoa kusudi la Mungu lisitimilike kwako. Na kadri ambavyo unatimiza mapenzi ya Mungu ndivyo Mungu anapokupa neema na amani ndani ya moyo wako. Yesu Kristo aliona hata chakula hakina haja, ila atimize kwanza mapenzi yake, ndipo furaha inaingia moyoni. Funika macho yako, niombe nawe. Mungu uliye hai, ninakutukuza katika jina la Yesu. Asante kwa jina lako lipitalo majina yote. Ulituambia tuombe kupitia jina lako, nami e Bwana, kupitia jina hilo Yesu Kristo ambalo ndilo lilotupa, ninaomba e Bwana saa hii e Bwana umjalie kila mmoja anayesikiliza, anayetazama e Bwana katika televisheni hii ya Baraka, ninakuomba umsaidie mapenzi yako uliyoachilia ndani yake yaweze kutimizwa. Mpe neema e Bwana ya kulijua kusudi lako ulilomuumba kwalo. Ninaomba e Bwana umsaidie, mpe nguvu za kutosha, afya ya kutosha ya akili, roho na mwili, ili akutumikie vema katika kila changamoto, katika kila mazuio, katika kila uharibifu uliowekwa mbele yake na yule mwovu. Ninaondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ikiwa hapo ana changamoto yoyote inamzuia e Bwana kutimiza mapenzi yako, nami naiondoa hiyo changamoto kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natangaza furaha ndani yake na amani ingie ndani yake na uzima uingie ndani yake, kwenye familia yake, kwenye kazi yake, huko ofisini aliko na mahali popote Bwana anapofanya kazi zake za kila siku na kwenye huduma yake. Ninamwombea neema yako na iwe pamoja naye katika jina la Yesu Bwana wetu, amina. Bwana akubariki sana, nikutakie amani ya Kristo Bwana wetu iwe pamoja nawe, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Popote ulipo duniani, Mungu anakujua na anakupenda. Umeunganishwa si kwa mtandao wa dunia, bali kwa upendo wa Kristo. Karibu Word Connect.
Kazi bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu MCH.B Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers.